Mimi Binuhu nachoma dawa hii imfikie Erasto Nzongo popote pale alipo, asisikie la mwadhini wala la mnadiswala. Baba yake akiongea naye aseme Binuhu, mama yake Binuhu, wadogo zake Binuhu, popote pale alipo awe ananifikiria mimi. Umeisha wewe. Erasto.
Mwenyekiti, naomba msaada wako. Nimemfuata Bi Jogoo mara mbili nzima ili akamgandulue mdogo wangu pale aliwe nasa, lakini kanikatalia, kashindwa kunielewa. Mimi ninachoomba aende akamganduliwe mdogo wangu, mpaka nashindwa kuelewa tu.
Bi Jogoo,
Be.
serikali haitambui uchawi. Nahisi kila mtu anafahamu kwamba serikali haiwezi kutambua uchawi. Lakini sasa kibinadamu tunafahamu wewe ndio mhusika mkuu wa hilo swala. Hakuna asiyejua katika hili eneo. Na kuomba Bi Jogoo, yule kijana kule aganduluke. Fanya juu chini leo hii, isifike jioni awe ameganduluka yule kijana wa watu, mdogo wake na huyu binti. Anasikitika, si unamwona mwenyewe anavyosikitika. Lakini pia hata yule anayeumwa mguu kule arudi katika hali yake ya kawaida, anateseka. Hivi wewe unaona kwamba ile hali ni ya kawaida, ili hali na wewe ni mwanamke na ulizaa, hukumbuki uchungu? Wamezaliwa wale.
Mwenyekiti, mi bado sijakuelewa. Kwa maanisha mimi ndo niliyotenda au nikutafutie aliyetenda hicho kitu?
Bi Jogoo, usitufanye sisi watu wote hapa kwamba hatuna akili. Tuna akili timamu. Mimi ndio serikali ya kijiji, nasema hivi, natoa amri sasa yule aganduluke. Nani asiyejua kwamba ni wewe? Ni wewe ndio mhusika mkuu. Lazima aganduluke leo.
Bi Jogoo, nakuomba usaidie mama yangu, anateseka sana na ile hali.
We koma, nafikiri la kwanza umelimaliza, subiri la pili kama utalimaliza.
Sasa naona nataka kutupanda kichwani. Mimi mwenyekiti niko hapa, unatoa maneno kama hayo. Sasa kwa sababu serikali haitambui uchawi, nitakutengenezea kesi ya aina yoyote na hakikisha wewe umekwenda mbele ya sheria.
Mwenyekiti, mbona mimi sikuelewi? Ngoma sio yako, we kiuno cha nini? Unanitakia nini mimi? Mimi ndo mchawi? Mchawi mimi?
Hey! Kelele kimya.
Nziungu, mimi nilifikiri kwamba ni bora wewe kuliko mimi na familia yangu. Cha msingi muda uliofikia sasa hivi Nziungu ni wa kuandaa familia. Kaa chini na Binurati niongee, mtengeneze familia. Mbona yeye anakupenda tu?
Hapana kaka, yule mwanamke ni nyoka, ametoa mimba zangu mbili. Yule mwanamke ni zaidi ya shetani. Mimi sitaki kabisa hata kumuona, sitaki kumuona mbele ya macho yangu.
Erasto, mimi nikushauri tu jambo moja. Kama utapata nafasi, kutana na Binurati, kaeni chini myazungumze. Haya yanaongeleka tu.
Hapana, hapana Karim, nakueleza ukweli, huyu mwanamke sihitaji kumuona na wala sihitaji lolote juu yake kiukweli.
Sasa hivi
Salama kwema.
Binu. Binu. Binu, mbona unanipita hivi? Niko na shemeji yako hapa.
Alafu unanipita kama unijui mama. Nafikiri unajua kiasi gani jinsi ninavyokupenda. Usinifanyie hivyo mama, mimi nakupenda jamani, eh?
Nziungu. Wewe Nziungu. Oya, huyu mwanamke sikatoa mimba zako karibuni mbili, sasa ya nini unamng'ang'aniza? Achana naye kama hataki.
Unasemaje? Wewe katoa mimba mbili, wewe umeziona hizo mimba mbili. Alafu wewe sio msela wewe. Wewe ni msela mapi, hebu niache bwana.
Ish. We Nziungu. Nziungu. Jamaa kawaje?
Usitutishe. Wewe umekuwa nani katika eneo hili? Sasa nasema hivi, warudi katika hali yao. Yule mtoto kule aganduruke kule sokoni. Nataka nimuone anatembea katika hali yake. Na mamake na huyu binti kule. Mguu wake urudi katika hali yake. Nasema hivi, mimi ndio mwenyekiti wa hili eneo. Nakupa kesi aina yoyote. Wewe unajificha kwenye kichaka cha kwamba serikali haitambui uchawi, si ndio? Sasa mimi nakupa kesi yoyote nitakayoiona mbele yangu na kubandika nayo wewe. Na hakikisha umefika katika vyombo vya sheria wewe.
Sawa, we andika hiyo barua. Mimi ndo Bijogoo, tutaoneshana. Ninaondoka.
Nasema usinitishe wewe. Ebo, cheki kiuno chake. Utanitambua mimi ndio kunguninga. Angalia miguu yake, utafikiri miguu ya nyuki. Ebo, nyama we. Emkacheki kale.
Mamdogo. Bila shaka mama umemsikiliza vizuri mwenyekiti na utakwenda kutekeleza maagizo yake. Idrisa utambandua na mama Aisha utamuondoa katika ile hali ya mguu.
Kilichokutoa hapa ukaenda kuwashawishi hao watu mpaka ukaenda kwa mwenyekiti ni nini? Hivi Karimu, wewe unataka kunishawishi nifanye kitendo kibaya kwenye mti mbichi kama wewe? Mimi na mama yako ni damu hii. Unajua Karimu, nitakufanyia kitendo kibaya hutakisahau.
Kwa hiyo unataka kumaanisha mamdogo kwamba ina maana msimamo wako uko pale pale. Lakini mamdogo, hao watu wamekukosea nini? Kwa nini ujifunza roho ya kikatili kiasi hicho? Sisi ni binadamu na binadamu tunahitaji kuishi maisha mazuri yaliyo bora, tushirikiane. Idrisa amekukosea nini? Mama yake na Aisha amekukosea nini? Kwa nini unawatendea mabaya kiasi hichi? Uchawi utakusaidia nini?
Sikiliza Karimu, wewe sio waziri wala rais wala mtendaji. Usiwatetee watu wengine. Mbona sikuelewi Karimu?
Ila hii haiko sawa mamdogo.
Karimu? Hivi Karimu ananiingilia nini huu uchawi wangu mimi? Unamhusu nini? Na unataka nimuonyeshe siku moja? Hey. Naona hatajuta katika hii dunia. Mimi ndo mama yake mdogo, mimi ndo Bijogoo.
Mshike huyo.
Hatoki mtu.
Mama, ucha huu uliotupiwa ni wa mwanadamu aliyejinyonga porini na kuteketea pasipo kupata msaada wa mwanadamu wote, na alikufa mdogo mdogo kwa kuoza. Hivyo basi vidimba vya huyo maiti ndio vimetumika kuja kukutupia jini wewe, na wewe utateketea taratibu taratibu, utaoza mguu mwishoni mpaka mwili yote.
Mganga, sina msaada mwingine, nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie, naumia.
Kukusaidia mganga Kilinduma ni ngumu sana, wewe mwenyewe ndio utajisaidia. Mganga Kilinduma atakusimamia tu, inabidi ukalale na maiti, maana uchawi huu umetumika kutumia maiti, vinginevyo naona shimo pembeni yako. Tutakufikia mama, watakufikia wanadamu.
Hamna dawa nyingine kuweza kunisaidia baba?
Mama, hakuna njia nyingine, na ukichelewa mama yako utamfukia. Mimi nitakupa masharti na dawa, nitaenda makaburini, atatengeneza hiyo dawa, itakuja maiti, itabidi alale nayo.